Sema mkwasi, huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena kwenye kipindi chenu Uliza Ujibiwe, ikiwa ni kipindi ambacho kuwa kinazingatia na kinabainisha na kueleza maswali mengi ambayo Waislamu huwa ni wenye kuuliza na kutarajia majibu. Kwenye kipindi hiki huwa tayari kuna maswali ambayo yashaulizwa na watu nasubiria majibu kupitia njia tofauti tofauti za kufikisha maswali yao kwetu, na pia vile vile huwa tuko tayari na namba zetu za simu zinako tayari zinaonekana kwa kusubiri yeyote ambaye atakuwa na swali na anatarajia kupata ufumbuzi wa swali lake. Kwa hivyo tunakaribisha mezani swali lolote la Muislamu yoyote ambaye anahitajia kupata ufumbuzi wa swali lake. Karibuni tena ndugu watazamaji kwenye kipindi chenu, tukiwa leo tuko siku ya Alhamis. Swali letu ambalo kuwa tutalifungulia nalo kikao chetu cha leo biidhnillahi azza wa jal, anauliza dada yetu katika imani, alioa au alizaliwa nje ya ndoa na baadaye akaoa na Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku binti, lakini kabla ya kufikia binti huyo umri wa kuolewa, baba huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemkhtari, akamchagua na akamchukua akaondoka duniani. Anauliza dada yetu katika iman, nani atakuwa walii wa huyu binti? Nani atakuwa walii wa huyu binti? Kwa kuwa baba huyu au baba huyu binti amezaliwa nje ya ndoa, kama ninavyoeleza swali ni kwamba baba huyu hana ndugu zake wa kiume ambao kuwa ni shaqiqi, yani hana ndugu zake wa kiume upande wa baba, hana ndugu zake wa kiume upande wa baba kwa sababu hana baba. Kwa hivyo kama ilivyokuja kutoka kwa hadithi ya Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam iliyopokelewa na Abi Daud alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, yule ambaye kuwa hana wali, yule ambaye kuwa hana wali, fasultanu waliyu man la waliya lahu. Sultan hakimu, na hakimu wa Kiislamu au qadhi kwenye mahakama za Kiislamu ndiye ambaye kuwa atachukua jukumu na hatamu ya kuweza kuipitisha ibada hii ya ndoa kwa binti huyu ambaye kuwa babake ameaga dunia na yeye alizaliwa nje ya ndoa. Kwa hivyo atakayekuwa wali wa huyu binti ni hakimu au qadhi kama anavyoeleza Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam.
Kisha swali likawa linaendelea, akasema, je, kama huyu baba kabla ya kuaga dunia alihusia kwamba binti huyu alelewe na asimamiwe na ndugu yake kwa upande wa mama mmoja, je, inafaa ndugu yake huyu au kaka yake huyu kusimamia jukumu la huyu binti? Jawabu ni kwamba inafaa huyu kaka yake kuweza kumsimamia huyu binti katika masala yake ya mustakabali wake wa maisha, kumlea huyu binti. Hii ni jaiz, inafaa na ndi aula zaidi kuweza kumsimamia binti huyu, kwa sababu yeye anamrithi kaka yake aliyefariki. Huyu ambaye ni baba, ni mama mmoja lakini baba tofauti, anamrithi kaka yake huyu aliyefariki. Kwa hivyo ana haki ya kumlea na kumwangalia na kumsimamia na kumsomesha. Ama katika masala ya kuozesha, hawezi kumwozesha binti huyu, bali anakuwa na haki ya kumwozesha binti kwa vile hana mzazi wa kiume, basi amekuwa anastahili kumwozesha ni kadhi kama tulivyobainisha hapo awali. Inabakia masala katika hili swala ambalo kwa limeulizwa na linakariri mara nyingi kwamba masala ya mtu au mtoto kuzaliwa nje ya ndoa, au mama kuzaa mtoto nje ya ndoa, au baba kuzalisha mwanamke au binti nje ya ndoa, yani kuna madhara makubwa licha kwenye dini peke yake, hata kwenye dunia, na kuna masuala makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tizama ndugu yangu katika iman na dada yangu katika iman, tizama mfano huu ambao nautoa. Imefika siku ya Idi, mtoto wako, binti yako ambaye hamjui baba, watoto wenzake wanacheza na kuita baba baba baba, na mtoto wako akiangalia ulimwengu kila mmoja anakumbatia babake, lakini binti yako au mtoto wake wa kiume akiangalia kulia na kushoto haoni babake, anaona mamake peke yake. Anakuwa na huzuni kiasi gani mtoto huyo? Anakuwa na huzuni kiasi gani binti huyo? Tizama ndugu yangu katika iman, tizama dadangu katika iman. Wakati mtoto ameambiwa babako ndio yule, lakini akasikia kwamba hakukuzaa ndani ya ndoa, maana yake wamekutana na mamako nje, baadaye ukapatikana wewe. Hata kama huyu mtoto atakuwa anaita baba, lakini kuna jeraha gani kwenye moyo wake anapoona watoto wote wanapokuwa wanacheza, kila mmoja anajinasibisha na babake na hakuna dosari kwenye nasaba hii, lakini yeye kila akifikiria anaona kwamba huyu ni baba, lakini amenizaa nje ya ndoa. Huyu mtoto anakuwa na athari gani kwenye moyo wake? Na huyu mtoto kila anapokumbuka machungu haya na huzuni hii, ujue wazi kwamba anaumia, na kuumia kwake huku, kama baba na mama ndio waliosababisha, watakuwa na majukumu gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo Waislamu watizame katika haya masala, yani furaha ya mtu kujifurahisha nafsi yake kwa dakika mbili au tatu, baadaye kunakuja kutokea hasara na majuto ya maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo watu watizame haya masala, na kuna majukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa akateseka ulimwenguni, maisha yake ya dini yakawa hakuwa mazuri na ya dunia hakuwa mazuri, ajue mama na yule ambaye kwa baba aliyesababisha hichi kitendo watakuwa na maswali makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Licha tendo la zinaa ambalo lilifanya na kuzaa mtoto nje ya ndoa, mustakbali wa mtoto huyu ataenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo swali ambalo kwa ameuliza dada yetu katika imani ni kwamba walii wa mtoto ni kadhi, na kaka wa huyu babake mdogo wa huyu binti ana haki ya kumlea, amsimamie kwenye maisha yake, lakini hana haki ya kumwozesha kama tulivyobainisha. Wallahu a'lam.
Anasema mimi nimeolewa nikabadilishwa jina nikaitwa Aisha. Je, nitakapofariki nitaitwa kwa jina gani? Hivi ndivyo anavyouliza. Ameolewa, baada ya kuolewa akabadilishwa jina akaitwa Aisha. Hakueleza huku nyuma alikuwa anaitwa nani. Je, anapofariki anaitwa jina gani na malaika? Anakusudia dada yetu katika imani, katika hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliyokuwa akieleza, aliyoeleza au anaoeleza kuhusu Muislamu au maiti anapofariki, anapokuwa mwema anaitwa kwa jina zuri, bi ahabbil asma'i alladhi kana yusamma bihi fi dunya, kama ilivyokuja kwenye hadithi. Anaitwa na malaika ayatuha nafsu at-tayyiba, ewe nafsi nzuri. Kila inapotolewa roho yake, malaika wanaichukua roho, baadaye wanapanda nayo mbinguni. Mbinguni kuna malaika ambao inapokuwa roho hii inapita na inatoa manukato, harufu nzuri, wanaulizana ni roho ya nani hii ambayo inanukia vizuri. Wanaambiwa na wale malaika ambao wanabeba ile roho ni roho ya mtu fulani. Akasema sallallahu alaihi wasallam ataitwa kwa lile jina zuri ambalo alikuwa akiitwa nalo hapa ulimwenguni. Kwa hivyo madam alibadilishwa jina na yeye akaridhika jina ambalo kwa alibadilishwa akaitwa Aisha, bila shaka ndi katika jina bora na analipenda zaidi hapa ulimwenguni. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo kwa ataitwa nalo atakapofariki, na malaika wanapoulizana ni roho ya nani, basi watasema kwamba hii ni roho ya Aisha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba ili amjalie dada yetu awe ni katika wema ambao kuwa wataitwa kwa jina hili zuri ambalo kuwa amechaguliwa na akaliridhika. Kwa hivyo jina ambalo kuwa atakaloitwa nalo kwenye kaburi yake au wakati roho yake inapandishwa mbinguni, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataitwa jina hili la Aisha kwa sababu ndilo ambalo kuwa alikuwa akiitwa nalo hapo ulimwenguni. Wallahu aalam. Anauliza swali linauliza kwamba je, kuangalia katuni inafaa? Kuangalia katuni inafaa? Maana TV Africa mnaonyesha katuni. Kuangalia katuni inafaa na TV Africa inaonyesha katuni. Kuonyesha katuni kwa watoto, katuni ambazo kwa za watoto na ambazo ndani yake kuna mafunzo ya dini, watoto wanaelimika kupitia katuni hizi kufahamu dini yao, na pengine lugha ambayo inazungumzwa ni lugha ya kitoto, lakini ndani yake kuna mafunzo ya dini. Hakuna kosa, hakuna ubaya ya kuangalia katuni hizi. Japokuwa mimi sijaona hizi katuni ambazo kwa zinaonyeshwa na TV Africa, lakini kama ni katuni ambazo kuwa ndani yake zina mafundisho ya dini, ndani yake hazina katuni hizi hazifundishi ubaya wala kupotosha watoto. Hakuna ubaya watoto wa Kiislamu kuweza kuangalia hizi katuni. Bali miongoni mwa asbabu ambazo watu ambao kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia na kuwa na mtizamo wa mbali, wakaleta TV za Kiislamu na baramij za Kiislamu, na ndani ya hizi baramij wakaweka katuni, ni kuzifanya familia za Kiislamu na majumba ya Kiislamu badala waangalie watoto wao katuni za kwa magharibi ambazo kuwa zinafundisha ufisadi, kuwafundisha watoto ufisadi, ziwatoe hao watoto, badala ya kuangalia katuni hizo waangalie katuni ambazo kuwa zinawaelekeza kwenye dini yao. Kuna katuni ambazo kuwa zinaonyeshwa kwenye TV au kwenye channel za tofauti tofauti, katuni za watoto, lakini katuni hizi huwa zinafundisha tabia mbaya watoto. Kwa hivyo wako Waislamu wenye ghera na dini yao ambao kuwa wanaona kwamba kama Waislamu watu wazima tumewawekea barnamiji zao za kufahamu dini yao na kuelimisha dini yao, je, hawa wachanga tuwafanye nini? Kama hatutawawekea badala, watavutwa na katuni za kimagharibi ambazo kuwa zinawafundisha tabia mbaya na zinawafundisha kwa watoto wadogo kwenye dini yao. Kwa hivyo zikaletwa katuni ambazo kuwa zinawaelekeza watoto wachanga na kwa lugha yao ambao wanaifahamu wenyewe, lakini kwa ufahamu ambao kuwa hawaendi kinyume na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo endapo katuni hizi zitakuwa zenye kuwaelekeza vijana, watoto wadogo wachanga kwenye dini yao na kuwafundisha tabia nzuri, hakuna cha kuharamisha barnamiji hii. Na katika wanavyuoni wa zama hizi ambao kuwa wameenda kusema kwamba si makosa watoto wachanga kuangalia katuni hizi ni Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullahi taala alipoulizwa swali hili kwamba kuna barnamiji ya watoto, wanapowekewa watoto kuangalia katuni, wanaangalia katuni huwa hawafanyi fujo wala kumsumbua mama yao. Akasema kama barnamiji, kama katuni hizi zitakuwa zenye kufundisha dini na kuwaelekeza watoto wachanga kwenye usawa, hakuna makosa, bali ni aula. Kwa hivyo hakuna makosa kwa watoto wachanga kama katuni ambayo inaulizwa hapa ina mtizamo na kuwaelekeza watoto wachanga kwenye dini yao na kuwafundisha tabia nzuri, hakuna makosa, bali ni aula zionyeshwe kwa wingi, ili kwa ajili hawa watoto wasiweze kuangalia channel za watoto wadogo ambazo kuwa ndani yake kuna katuni ambazo zinafundisha tabia mbaya na kuwafundisha watoto kuabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu aalam. Anauliza, anaitwa Mariam, anasema alianika mpunga wake, baadaye akaja kuku akaanza kula mpunga, akachukua jiwe akampiga nalo, akaanza kuvuja damu na kupatika kuku. Kabla hajafariki akamchinja na akamla. Anauliza, je, kitendo hichi alichokifanya Uislamu sheria inasema nini? Ni sawa ama sio sawa? Ameanika mpunga wake dada yetu Mariam, baadaye akaja kuku ima wa jirani au mtu yoyote akaanza kuula mpunga, akachukua jiwe akamrusha kuku, yule kuku akampiga nalo la kichwa, damu ikaanza kumvuja na kupatika. Alipomuona kwamba anaelekea kufariki, akamchinja, baadaye akamla. Je, anauliza inafaa au hukumu yake ni nini? Mtume alayhi salatu wassalam alihusia ujirani mpaka akasema sallallahu alayhi wasallama, la yazalu Jibril yusini bijarin hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Anasema hakuacha Jibril kumuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallama jirani mpaka akadhania kwamba jirani ana haki ya kumrithi yule jirani wake. Katika wema wa jirani, kumfanyia wema jirani ni kufanyia wema kila kitu ambacho kwa cha jirani. Wema wa jirani na kukaa vizuri na jirani ni kufanya uzuri kila kitu ambacho kuwa kinaambatana na jirani. Kwa hivyo kama kuku huyu ni wa jirani, haki ya dada yetu Mariam si kumpiga jiwe, bali ni kumchunga au kumsuta aondoke kwenye mpunga wake. Haki si kumpiga jiwe, kwa sababu kuku hana makosa wala hajui anachokifanya kwamba ni haramu au ni kosa. Anajua kwamba hii ni riski ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia na kumruzuku. Kwa hivyo kumpiga jiwe hapa ni makosa, na kama kuku huyu ni wa jirani, kosa ni kubwa zaidi. Pili, kumchinja kisha amle ni kosa baya zaidi, kosa kubwa zaidi. Ingelikuwa amchinje aende kwa jirani akawaeleze kwamba kumetokea kadha, nimetaka kumchunga kuku aondoke, lakini kwa bahati mbaya jiwe likampata kichwa, nilipomuona napapatika nikamchinja. Kwa hivyo naomba samahani kuku wenu huyu, aangalie majirani watasema nini au mwenye kuku watasema nini. Lakini madam limetokea kosa, limetokea, sheria itamtaka huyu dada yetu Mariam alipe kuku wenyewe na aende akaombe msamaha, kwa sababu kila dharari ambayo kuwa mtu ataifanya kwa mtu mwingine lazima adhamini. Hivi ndivyo sheria inavyosema, adhararu yuzalu Madam kuku huyu ni wa wenyewe na huyu dada kaua kuku wenyewe, bila shaka umefikwa na madhara, na madhara huondolewa. Ili kuondolewa madhara haya ni dada yetu Mariam alipe kuku wenyewe, kama ni jogoo awalipe jogoo wao na aende akaombe msamaha, alipe jogoo wenyewe, au ni kama ni kuku mke alipe kuku kwa wenyewe na aende akaombe msamaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akawa ni mwenye kumsamehe. Lakini kumchinja na kumla inakuwa ni kosa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza atakuwa amekula chakula cha haramu na amekula nyama ya haramu. Mtume alayhi salatu wasalam kwenye hadithi ya Muslim kutoka kwa Abu Hurairah radhiallahu ta'ala anhu aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaja mtu amekuwa anasafiri muda mrefu, kisha akanyanyua mikono kwa dhiki ambazo kwa zimempata njiani, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa matamu haramun wa mashrabu haramun wa ghudhiya bil haram, chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, nguo zake alizovaa pia ni za haramu, pia chakula alichokila alipokuwa mchanga, maziwa mamake alikuwa maziwa ya haramu. Fa anna yustajabu lahu, ataitikiwa vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yake? Kwa hivyo usawa na dada yetu Mariam akaombe msamaha wenye kuku na awalipe wenyewe kuku wao, kwa sababu adhararu yuzalu, kama wanavyoeleza wanavyuoni wa usuli kwenye haya masala. Wallahu a'lam. Anasema nilimaliza msingi wa nyumba nikaulizwa, je, ushafanya kisomo cha kuchinja mbuzi? Alimaliza msingi wa nyumba, baadaye mtu akamuuliza, ushafanya kisomo cha kuchinja mbuzi? Akasema bado. Akasema basi fanya, soma kwenye nyumba yako, msingi ambao umeujenga wa nyumba yako, kabla hujaanza kuweka matofali, soma kisomo, uchinje mbuzi na nyama uwagawanyie majirani kwa ajili ya msingi huo, uchinje kwa ajili msingi huo usipate na hasadi, au nyumba hiyo isipate hasadi. Anasema, anauliza, je, ya juzu au haijuzu? Je, kufanya hichi kisomo na kuchinja inajuzu au haijuzu kisheria? Wanavyoni katika masala ya kuchinja, ima mtu amejenga nyumba au yuko kwenye msingi au amenunua shamba, masala ya kuchinja kwenye haya masala ambayo nimeyazungumza, wanavyoni wamegawanya sehemu tatu. Wanavyoni wamegawanya sehemu tatu. Kama ni nyumba, mtu amejenga nyumba au akanunua nyumba kisha akachinja mnyama, akaita watu wakapika chakula wakala, wanavyoni katika masala wamegawanya sehemu tatu. Ya kwanza, amechinja kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwezesha kwamba amempatia nafasi na uwezo wa kujenga nyumba. Kwa hivyo amechinja kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema hakuna makosa. Wanasema hakuna makosa, anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya pili, amechinja kwa sababu ya kuwaridhisha majini ambapo kuwa kwenye nyumba. Mfano ameambia hii nyumba ni mpya, huenda kwa kuna majini, ili wasije wakakutesa na kutesa familia yako, chinja kwenye hii nyumba kabla hujaingia. Akachinja kwa ajili ya kuwaridhisha majini. Wanasema kwamba ni shirki na kula mnyama huyo ni ushirikina, haifai kula mnyama huyo, na chakula ambacho kwa kitapikwa kwenye mnasaba huo ni chakula cha haramu. Ndugu watazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha turudi tukamilishe kipindi chetu sehemu yetu ya pili biidhnillahi azza wa jalla.
Posea mkwasi, huna haya kuniasi, umeanda.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu.
Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote. Mfano, ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Unalia nini? Niambie basi, mbona unijibu?
Vipi, mbona analia?
Mi nikimuuliza anijibu.
Wewe unalia nini mwanangu?
Nataka pipi mie.
Unalia nyingi sana. Chukua hii, chukua na hii, na wewe ndugu yake chukua hii.
Pipi za Safaa.
Ni kweli kabisa, Iringa Food and Logistic, watengenezaji wa pipi aina mbalimbali za vijiti zikiwa zinapatikana madukani kote, zikiwa na ladha ya matunda na maziwa. Na sasa tuna aina mpya ya pipi ya Safaa ikiwa na ladha ya iliki, maziwa, asali na ladha ya matunda mbalimbali. Siku zote tumekuwa wa kwanza katika kuzalisha bidhaa bora na zenye ubora wa kimataifa zilizothibitishwa na shirika la ubora wa viwango nchini. Tumia bidhaa zetu ujionee tofauti.
Kaposea mkwasi, huna haya kuniasi, umeanda.
Alhamdulillah laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzala sakinata alaina wa thabbit alaqdama laqina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi waqtafa atharahu ila yawmiddin. Amma ba'du, ndugu watazamaji, karibuni tena kwenye kipindi chenu sehemu yetu ya pili. Tukiwa tulipokuwa kwenye sehemu yetu ya kwanza, tulikuwa tunajibu swali la mwenzetu aliambiwa kwamba lazima achinje mbuzi kwenye msingi wake wa nyumba na aite watu waje some kisomo. Anauliza, je, inafaa? Tukasema wanavyuoni katika haya masala wameeleza hukumu yake, amegawanya sehemu tatu. Akasema sehemu ya kwanza, kama itakuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasema ni jaiz. Kama ni kwa lengo la kuwaridhisha majini kwenye nyumba hiyo, inakuwa ni ushirikina, na mnyama huyo anaingia katika hukumu kwamba ni mnyama wa haramu. Wala takulu mimma lam yudhkar ismallahi alayhi, inaingia kwenye aya hii. Na wakasema kama ni kwa sababu ya kuondoa hasad, kama alivyouliza ndugu yetu kwenye swali lake hili kwamba ili msingi huu uhifadhike na hasad, wanasema kwamba ni bid'a tena munkara. Nasema ni bid'a munkara kwa sababu hajafanya Mtume alayhi assalatu wassalam na masahaba wamejenga majumba zama zake, na hakuna sahaba hata mmoja ambaye alichinja mnyama kwenye msingi wa nyumba yake kwa ajili ya kulinda msingi huo na hasadi. Kwa hivyo akasema kwamba itakuwa ni bid'a munkara, na kama ni bid'a munkara, wanasema kwamba mnyama huyu hafai kuliwa kwa sababu amechinjiwa kwenye mnasaba ambao kuwa si wa kisheria. Mnyama hafai kuliwa, nyama yake haifai kuliwa na chakula chake hakifai kuliwa kwa sababu kimepikwa kwenye mnasaba ghairi mashru. Wanasema kwamba kama ni hasad iliyothibiti kutoka kwa Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam ni ruqya ash-shar'iyya adiya al-ma'thur an nabii sallallahu alayhi wasallam, dua ambazo kuwa zimekuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia vile vile almuawadhataini, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, na aya ambazo kuwa zinazungumzia kuhusu hasad. Hii ndio mfumo aliotufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ama kuchinja mnyama kwa ajili ya kuondoa hasad, lam yathbut an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, haikuthubutu jambo hilo kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kulifanya inakuwa ni bid'a kama wanavyoeleza wanavyuoni kuhusu haya masala. Lakini kwa ujumla yote ambapo tumezungumza katika hizi kauli tatu na tafsiri hii ambayo nimeeleza wanavyuoni, Tukirudi kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, haikuthibiti kwamba maswahaba wamejenga majumba. Mtume alayhi salatu wassalam alipoingia Madina aliwajengea wakeze nyumba 9. Haikuja hata riwaya moja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo au akachinja mbuzi au ng'ombe au ngamia au kuku, hakuna. Kwa hivyo kufuata vile alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aula zaidi. Lakini kama walivyosema wanavyuoni, kama atakuwa lengo lake ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa jaiz jambo kama hilo, wallahu alam. Lakini kama itakuwa ni masala ya hasad, inakuwa ni bid'a, na kama masala ya kuridhisha mashetani, majini ambao kwenye hiyo nyumba, inakuwa ni katika ushirikina, wallahu alam. Anauliza, je, inafaa kumuita mtu anayemkosoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kafiri? Mtu ambaye anamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallama kumuita kafiri inafaa kwenye sheria? Na kama ameridhika kuitwa hivyo, inafaa kuchukua elimu kwake na kumuita shekhe? Hivi ndivyo anavyouliza. Kwa hivyo swali lake liko sehemu mbili. Je, mtu ambaye anamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam inafaa kumuita kafiri? Katika utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na heshima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Muislamu kuamini yote aliyozungumza Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam, wala kutopinga hadithi ambayo ni sahihi iliyothibiti kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wala kutoa rai juu ya maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ni katika kumpatia heshima Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam. Bali kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam si kumkosoa yeye, la utakuwa ni mwenye kutizama kwa makini, bali ni kumkosoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anachokizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahai uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Chochote anachokizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahai uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Muislamu hatakiwi awe na i'tirad, upingaji, kupinga maneno ya Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam, au kuleta rai kwenye maneno ya Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam. Lakini hapa anaposema kwamba kumkosoa, ili ni tamko la ujumla, amemkosoa kasema nini, ili tujue kwamba je, kauli yake hii kweli ndani yake inazingatiwa kwamba amemkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam au hakumkosoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kutoa hukumu kwa tamko hili ambalo liko na ujumla kunakuwa kuna uzito, kwa sababu tamko hili halina amemkosoa kivipi. Je, tamko alilozungumza, je, lazingatiwa kwamba amemkosoa ama hakumkosoa? Pili, je, ikithibiti kwamba amemkosoa, je, anafahamu kwamba tamko alilotumia yeye wakati anatumia amemkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ama hakumkosoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Na pengine kama atakuwa amemkosoa na pengine hakukusudia, je, maneno ambayo ameyazungumza pengine kwenye kanda au kwenye hutuba, nyuma amezungumza nini na mbele amezungumza nini? Huenda kosa ambalo limetokea katikati ya hutuba au katikati ya muhadhara wake alikuwa akiutoa, pengine neno ambalo kuwa ndani yake linaonekana kwamba pengine liko kana kwamba amemkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele ya neno hilo amezungumza maneno ambayo kuwa yanafasiri haya maneno aliyozungumza, au nyuma ana maneno ambayo ameyazungumza ambayo yanafasiri haya aliyozungumza hapa kwenye muhadhara. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwamba fulani kamkosoa au kutoa hukumu kwamba atakayemkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa kafiri mpaka ijulikane, je, kukosoa huku amesema nini. Kisha kama imethibiti kwamba kweli amemkosoa, hufai kumuita Muislamu kafiri mpaka kukuwe zikamilike shuruti. Kwanza asimamishiwe hoja kwamba hili neno ambalo amelizungumza lamtoa mtu kwenye nini? Kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana neno kauli ikawa ni kufru, lakini anaitoa kauli hiyo asiwe kafiri. Yawezekana kauli ikawa ni bid'a, lakini anayezungumza kauli hiyo asiwe nani? Asiwe ni bid'a. Unasema kama azungumza neno la kufru, amezungumza neno la bid'a, lakini hawi kafiri au hawi nani, hawi mubtadi. Na hii ni katika aqida ahli sunnati wal jamaa. Kwa hivyo kusema kwamba mwenye kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima bainishwe hii jumla au hili neno kakosoa kasema nini, ili ijulikane kwamba je, hili haya maneno aliyozungumza huko mbele, je kweli yanazingatiwa kwamba ni kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam au sio kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, anaposema kwamba na kama ameridhika kuitwa hivyo, kuitwa kafiri, inafaa kuchukua elimu kwake. Hapa kuna kisimamo kirefu. Hapa anazungumzia maulama, na sidhani kwamba kuna alim atakayekubali kuitwa kafiri. Kuna alim atakayekubali kwamba niiteni kafiri, shekhe aseme kwamba niiteni kafiri, mimi nimekubali kuitwa kafiri. Hii sidhani kwamba itakuwa jumla hii inakuwa iko sahihi. Na je, inafaa kuchukua elimu kwake? Haya yote katika haya masuala yaliyozungumza hapa yanahitajika ufafanuzi. Yanahitajika ufafanuzi. Kipengele hichi cha pili kinazungumzia maulama. Pengine aliyemkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye swali huenda pengine ni alim, lakini kama tulivyozungumza lazima tujue amesema nini. Lakini endapo alim atakuwa ni mwenye kukosoa, ni mwenye kukosea, akateleza kwenye mazungumzo yake, akateleza kwenye khutba, akateleza kwenye baadhi ya masaili ambayo ameyazungumza, je, huyo alim anatolewa kwenye dini? Je, huyo alim anafanya kwamba ni mtu wa bid'a, hasa ikiwa ni katika maulama ahli sunnati wal jamaa, akida yake imesalimika katika akida ahli sunnati wal jamaa, na manhaji yake imesalimika katika kuifahamu dini, manhaj ahli sunnati wal jamaa katika taadhim an-nusus, alkitabu wa sunna. Je, anapoteleza inakuwa hukumu yake ni kinamna gani? Katika haya masala alim anapoteleza katika swala ambalo kwa ameuliza, je, inafaa kumuita shekhe? Inafaa kuchukua elimu? Kama itathibiti kwamba ameteleza kweli na amekosea kweli, je, kuchukua elimu kwake inafaa? Je, kumuita kwamba ni alim inafaa? Inabidi Waislamu warudi kwenye haya masala kuangalia maulamaa wa zamani waliotutangulia. Haya masala ya maulamaa wa haki wanapoteleza walikuwa wakiyachukulia kinamna gani, na huwa na mtizamo gani juu ya hawa maulama. Awalan, yeyote ambaye anataka kuzungumza masala ya alim ameteleza, amepinda, au kwa jambo alikuwa liko kinyume na haki, lazima anapokuwa anataka kuzungumza awe na ufahamu, elimu ya ukamili katika hile ambapo analizungumza, na awe mwadilifu wakati anapokuwa anatoa hukumu yake. Na hivi ndivyo anavyozungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Al-Jawabu Sahihi liman badala din al-Masih. Akasema kwamba lama kana atba'u al-anbiya'i hum ahlul ilmi wal adl kana kalam ahli al-islam wa sunna ma al-kuffari wa ahli al-bid'i bil ilmi wal adl la bil jahli wa la bil dhulmi wal hawa. Alipokuwa atba'u al-anbiya, wafuasi wa mitume, ni watu wa elimu na uadilifu, maneno ya ahlul islam wa sunna, na hapa anakusudia ahlus sunna wal jamaa katika kuwazungumzia washirikina, kuwakosoa, kuwafanyia jarhi na watu wa bid'a bil ilmi wal adl, kwa elimu na kwa uadilifu. Je, amekosea ni kweli? Na kama amekosea, wakati unamfanyia jarhi, unamfanyia jarhi kinamna gani? Amekosea mlango gani? Amekosea kwenye masala gani? Tunakuta wanavyuoni wanasema kwamba fulani ni thika, lakini kwenye masala haya usichukue kwake. Anazungumzia juzia kwenye masala, hasemi fulani hufai kuchukua elimu yake masala yote ambayo anayazungumza. Naangaliwa pale alipokosea, hasa kama ni katika ahlu sunnati wal jamaa, amekuwa akida yake imesalimika na anafuata manhaj ahlu sunnati wal jamaa, lakini kakosea baadhi ya juziyati. Kisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema, akastadili, akasema kwamba yeyote amekuwa anafanyia jarhi maulama amejiweka kwenye martaba ya uqadhi, kwamba yeye ni qadhi. Kisha akastadili hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokelewa na Abi Daud alayhi rahmatullahi ta'ala, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqudatu thalatha, maqadhi ni watatu, wawili motoni na mmoja peponi. Akasema wawili hawa motoni, mmoja amekuwa anajua haki akahukumu kinyume na haki, huyo ni wa motoni. Na wa pili amekuwa haki haijui akahukumu kwa batil, huyu ni motoni. Na watatu anaijua haki akahukumu kwa uadilifu. Kisha akasema Sheikhul Islami, fa idha kana man hakama fi al-aradi wad-dima wal-amwal idha lam yakun aliman adilan kana min ahli an-nar. Endapo mtu amekuwa anatoa hukumu kwenye damu, watu wameuana, kwenye heshima watu wamevunjana heshima, kwenye mali watu wamedhulumiana, kama hatakuwa mwadilifu na elimu atakuwa mtu wa motoni. Je, itakuwaje kwa mtu ambaye anawahukumu watu kwenye dini yao? Kwa hivyo endapo mtu atamtoa mtu kwenye sunna, na mtu akasema kwamba fulani hufai kusema kwake, na akawa haya masala anayozungumza ana ufahamu sahihi, ana uadilifu katika hukumu ambayo anaitoa, yeye anajiweka katika martaba ya makadhi watatu. Kwa hiyo lazima aangalie katika hawa makadhi watatu amejiweka kwenye daraja gani. Je, ni katika hawa wawili ambao kwa Mtume amesema wa motoni, au wale ambao ni yule mmoja ambaye yuko yani ni wa peponi? Tukiangalia ndugu watazamaji, katika swali la ndugu yetu aliuliza kwamba je, inafaa kuchukua elimu kwake kwa mtu ambaye kwa pengine amekosea, huyu ambaye anazungumza kwamba amemkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa nimesema kwamba kukosoa ni kalima mujmal, atakana ifanyiwe tafsiri, amemkosoa kwa kasema nini. Lakini tuseme huyu alim kakosea na ni katika maulama ahli sunnah wal jamaa, akida yake imesalimika na anajitahidi katika kubainisha haki. Na haya maneno ambayo amezungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye Ajawabu As-Sahih wa Badal Din al-Masih. Na tuangalie mizani ambayo alikuwa anaishi nayo maulama katika kutaamala na makosa ya maulama wenzao. Tuje kwa Imamu Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala, ambaye kwa amemzungumzia Imamu Qatada alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Siyar Alami, katika kitabu chake Siyar Alami Nubala. Alikuja kwa Imamu Qatada, alipoanza kufanyia tarjama akasema kana yara al-qadar, na qadar hapa maana katika mambo ya imani, katika masala ya qadar, Imamu Qatada alayhi rahmatullahi ta'ala amepinda, yani hakuzungumza, hakusibu manhaj ahli sunnah wal jamaa, hakusibu salaf, aqwali salaf katika masala ya qadar. Akasema nasalullah al-afia. Kisha akasema Imamu Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala baada kutaja Qatada na kusema kwamba nasalullah al-afia, akasema kwamba wama dhalika lam yaqif ahadun, hakuna yote amekuwa katika maulama waliosema kwamba huyu si adil wala si thika wala si hafidh, bali maulama wamechukua elimu kwa Imamu Qatada. Kisha akasema walaalla Allaha ya'dhur amthalahu mimman talabbasa bibidatin yuridu ta'dhim albari wa tanzih, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapatia udhuru na kuwasamehe maulama hawa ambao kuwa wamezungumza mambo ya bid'a, lakini malengo yao ni kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu angalia maneno ya Imamu Dhahabi bila anavyomweleza Imamu Qatada kwenye tarjama yake. Kisha akasema Imamu Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye Siyar Alami Nubala akasema inna kabira min ahli al-ilm, yani anazungumzia maulama wakubwa ambao kuwa wamepoteza umri wao katika kuitetea dini. Idha kathura thawabuhu, mema yake ikawa ni mengi, wa ulima taharihi lilhaqi, na ikajulikana kupupia haki na kuitafuta haki na kuisema haki. Kisha akasema kwamba watasa ilmuhu, elimu yake ikawa ni kunjufu, ana elimu nyingi. Wa dhara dhakauhu wa war'uhu, ikadhihiri dhakaa yake na uchamungu wake. Anasema yughfaru lahu zalaluhu, matelezo yake ambayo anakuwa ameteleza ni husamehewa. Watu najua kwamba huyo imamu hapa kateleza, lakini naombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawaangalii haya makosa, madam amejitahidi na ana mema mengi ambayo amekadimisha kwenye Uislamu, haya makosa hawayaangalii. Yughfar lahu zalaluhu wala nukhti'uhu wala nudalliluhu, wala hatumpotoshi, wala nukhti'uhu, Wala tuseme kwamba huyu ni bure, wanansa wanatrauhu, na kumwacha kwamba kwa hafai mtu kusikiliza kusoma vitabu vyake wala kustafidi na elimu yake. Kisha akasema wanarju lahu at-tauba, lakini tunatarajia kwake Mwenyezi Mungu kwamba atakubali tauba yake na kumsamehe. Kisha akasema naam, ndiyo, wala nattabiuhu fi bid'atihi, lakini pamoja na haya yote hii bid'a aliyoizungumza hatuikubali wala kuifuata. Wa khata'uhu, na kosa alilozungumza hatulifuati, hatumpotoshi na wala hatufuati kosa lake na kufuata bid'a yake. Hivi ndiyo manhaji ahli sunnati wal jamaa katika kutaamal na wanavyoni ambao ndani yake wamepatikana wako na nini, wako na mapungufu, wametaka kuzungumza haki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwafikia kuizungumza haki, wakakosea haki. Hatuwapotoshi wala kusema kwamba ni watu wa bid'a na kusema kwamba hufai kunufaika nao, lakini tunabainishia umma kwamba sehemu fulani, leo mtu atakuuliza utambainishia kwamba sehemu fulani kakosea, haya masala hakusibu, haki ni kadha. Na kama ni bid'a tunatahadharisha watu na bid'a, na kama ni kosa tunatahadharisha watu na kosa alilofanya huyo alim. Na hii ndio manhaj ahli sunnati wal jamaa. Imamu Dhahabi kawa na manhaji hii, kazungumzia maulama wengi wa ahli sunnati wal jamaa katika kueleza makosa walioeleza walioyafanya na kuwanasihi umma kwamba hawatupwi maulama hao wala kupotoshwa wala kusahau mema walioyafanya. Mfano Ibn Khuzaima alayhi rahmatullahi ta'ala katika maulama ahli sunnati wal jamaa, Muhammad bin Nasr al-Marwazi katika maulama ahli sunnati wal jamaa, wote Imamu Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye Siyar A'lami Nubala kaeleza kwamba kuna makosa lakini hawatupwi wala kupotoshwa, lakini tunafaidika nao na makosa yao hatuyafuati. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ana maneno mazuri kwenye Madarij Salikin kuhusu namna gani tutaamala na maulama wanapokosea. Pia vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana maneno mazuri kwenye Majmuu al-Fatawa, namna gani tutaamal Majmuu al-Fatawa na Iqtida Sirat Minhaj Sunna, namna gani tutaamal na maulama wanapokosea. Ibn Abdul Barr pia vile vile ana maneno mazuri namna gani tutaamal na maulama wanapokuwa wameteleza, hasa kama ni maulama wa haki. Kwa hivyo kusema kwamba je, inafaa kusoma kwake na kumuita shekhe, haimaanishi alim anapokosea haitwi shekhe. Haimaanishi kama alim amekosea Waislamu hawachukui elimu kwao. Si manhaj ahli sunnati wal jamaa, hasatan ikiwa huyu ni alim katika maulama ahli sunnati wal jamaa, kukosea inawezekana kwake, bali anaweza kukosea hata katika masala ya aqida kama alivyoeleza Shaykh Tahawi alayhi rahmatullahi ta'ala alipokuwa anazungumzia kukosea kwa maulama hata katika mambo ya aqida. Uko uwezekano kwa alim kukosea hata katika kwenye masala ya aqida, lakini anapokosea alim ahli sunnati wal jamaa tunabainisha kosa na tunafaidika na yeye, na hii ndio manhaj ahli sunnati wal jamaa. Kwa hivyo katika swali ambalo ameuliza, je, inafaa kumuita shekhe? Kama ni katika maulama ahli sunnati wal jamaa tunabainisha kosa na anabakia kwamba ni alim, ni katika maulama wetu na ni katika mashekhe wetu ambao tunastahiki tufaidike na yeye na jamii ifaidike na yeye. Inafaa kusoma kwake, ndiyo inafaa kusoma kwake kama tumejua kosa alilolifanya, tukajua kwamba hapa amekosea, tunabainishia umma kwamba hapa huyo alim amekosea. Kama ni katika maulama ahli sunnati wal jamaa, hapa amekosea, haufai kufuata ile hii fatwa ambayo amezungumza, na hapa amezungumza bid'a, hufai kufuata bid'a yake, lakini anabakia kuwa na heshima na kuheshimiwa na jamii ya Kiislamu. Ndugu watazamaji, hii ndio manhaj ahli sunnati wal jamaa, na hivi ndivyo alivyotuachia maulama ahli sunnati wal jamaa katika namna gani tuweze kutaamal na maulama kwenye haya masala. Wallahu a'lam. Ndugu watazamaji.